Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Yo, bwana, wanasema za mwizi zikifika hazina mjadala, na zikifika kweli zinakuwa zipo kwenye mipango kweli. Siku za mwizi bwana zimefika huko Arusha, ambapo kuna mwanadada mmoja mdogo sana ameweza kupatikana akiwa wanasema ameenda kuroga somewhere. Tanzania siku zote imekuwa ikihusishwa sana na issue za superstition power, yani kwamba Tanzania ni nchi mojawapo katika bara la Afrika inaaminika kwamba inatumia uchawi sana. Not only Tanzania but also nchi zote tunaweza kusema za Afrika, kwa sababu ukiangalia nchi kama Benini, ukiangalia Nigeria, unajua kile wanachokiiga, wanachokiact pia ndicho wanachokifanya kweli katika taifa lao. Sasa huyu msichana mdogo tu amekamatwa huko Arusha akiwa ameenda kuroga. Sasa sijui unaelewa. Yaani alikuwa amepaa sijui ana hebu tumsikize story yake yeye venye anasema yeye mwenyewe straight to the point. Hatuna muda wa kupoteza. Msikilize huyu hapa, anajulikana wanamuita binti mchawi, alivyonasa katika anga la Arusha. Msikilize hapa. Mi nataka nikuplayie hii video uweze kumsikiza.
Nimetokea Kondoa.
Umefikaje Arusha?
Ndio huyu anaongea sasa.
Arusha sijajua nimefika fikaje, ila kuna mama anatufikisha leo, ndo sijajua kimekuwaje.
Ametoka Kondoa.
Tulikuwa wengi na wenzangu, sasa wenzangu sijajua wameelekea wapi, nimejikuta nimeshatua hapa.
There were so many.
Tulikuwa 11,
There were 11.
ina maana wa 10 hawapo, mimi ndo wa 11.
So
Nimezaa watoto wawili, mume alishafariki, nilipata ajali. Sijajua maana ile mwenyewe aliniambia mimi nina kiburi.
10 wamemwacha, amebaki peke. Sasa sijui.
Una kiburi.
Maana hata juzi akitupanga kazi nilimwambia mimi hizi kazi sitaziweza, maana wenzangu wana miaka, mimi sina miaka ya hapo kazini. Naitwa Jamila.
Jamila. Kwa hiyo Jamila anashika manyumba.
Jamila huyo bosi wake anaitwa Jamila ambaye anawapa sasa uchawi. Sasa sijui anaenda kufanya nini huko.
Anakuta kama hivi tuko 11, kuna yani makundi makundi, kuna wengine wanatumwa kwingine, wengine wanatumwa kwingine.
Hebu tusikize.
Wanaume ni wadogo wadogo tu, wako saizi hii.
Leo sasa mlikuwa mnatumia usafiri gani ambao umewafikisha Arusha hapa na nini ukajikuta umeanguka?
Yaani akiinamaga hivi unakuta tumeshaondoka, tunaenda kutua.
Yaani mkiinama.
Huyo mama akiinama hiyo akiamka unakuta tumeshaondoka, tumeenda kutua kama ni wapi huko.
Noma sana
Yaani kwa hapa Arusha mimi ndo mara ya kwanza
yeye ndo amefika kwa mara ya kwanza Arusha.
yaani anatupaga na madawa madawa, tunaenda tunarudi.
Sikize.
Anasemaga hivyo ni vitu, yaani ukishikilia vile ndo vinakuwa.
Wewe
Wewe una miaka mingapi?
una miaka mingapi sasa?
Wewe una miaka mingapi?
Na miaka 25.
25 years. Witcher. The Witcher from Kondoa ko. The Witcher. Kisikia movie ndo hizi, acha zile movie unaona za Ulaya. This is the real sasa. Unaona live. Sikia.
Mara kwanza tumemuoji, amesema anaitwa Jamila, mume wangu amemweka kwenye, niko na huyu mama hapa, aseme kama ni uongo.
Aha.
Nimemuoji kasema kamweka bwana yake nyuma ya chupa kwenye kitu anaozunguka nao ile ungo. Sasa hivi waandishi wa habari wamekuja, amesema bwana yake amepata ajali.
Aha.
Ameulizwa mara mbili, unaitwa nani? Naitwa Jamila. Amekutuma nani? Jamila. Ah, inatuuma sisi, silalagi usiku, hata jana sijalala.
Wewe.
Wakati tukio limetokea mimi nimewahi mapema. Mapema kumwahi. Amshukuru mama kamsaidia. Mama ndo kaninyang'anya huyu mama na hasira. Hayaendi baba. Baba hayaendi. Kiukweli hayaendi. Anaomba mwiko wa fundi. Ametoa wapi?
Ana mwiko wa fundi huo. So crazy, it's not easy man to believe, but this is true. Siku zote tunasemaga kwamba uchawi hakuna, oh, sijui nini, mambo mengi sana tunakataaga wakati mwingine, lakini ukweli uchawi upo, uchawi upo na tumeweza kumuona huyu sasa ako na that kaspoon kale ambako kakijiko kale fundi anatumiaga kwa mijengo yani. Sasa sijui alikuwa anatumia kwa nini, kwa niaba gani, alikuwa anataka kufanyia nini, ama ndo anaroga mafundi. Sasa jamaa huyu anasema kwamba yani amshukuru huyo mama aliyemwahi, yani alikuwa na mada nini, kwa sababu Ukiangalia ni binti mdogo sana. Sasa hii wachawi ni wadogo wadogo. Witches, they are very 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 under ages. Yani tulikuwa tumetegemea kwamba wachawi ni uko wazee, ukikutana na wazee. Sasa hii unakaa na mtu muamini, yani anamekaa, ndo hivyo. So maombi ni muhimu sana, lakini also sijui amenaswa vipi. Unaweza ukakuta na hapo pia wamejitengeneza nini, ndio maana amenaswa. So drop your comment kwa kile ambacho umekisikiza nini. Je, mtaani kwenu wapo kama hawa? Unaamini kwamba wapo? Drop your comment. Jina langu Jack Special, asante.